Kwa majina vyenye mmesikia, ya kwanza ni Boniface Amkoya. Kuna mambo mawili nimesahau kuwasilisha hapa ambaye haijafurahisha. Jambo la kwanza, nchi yetu ya Kenya kwa saizi imekuwa ya ukabila. Sababu niseme imekuwa ya ukabila, kila jamii inatetea mambo yao ama watu wao. Na mimi naweza sema kwa njia nyingine tena wako sawa, kwa sababu wewe kama wewe ni mzazi na uko na chakula, huwezi tangulia kupewa jirani, mtoto ya jirani chakula na waka hujampea. Nasikia mkisema mambo ya Gachagua, ati Gachagua anatetea watu wa mlima, ati Gachagua anatetea watu wa mlima. Gachagua ako sawa, yeye apiganie ukingpin wa mlima.
Hey.
Kama ni Nyanza, mutafute mtu mupiganie akuwe kingpin wa kwenu huko.
Oh, babu.
Sisi tulikuwa tumekaa mayatima miaka mingi, hata nyinyi mnajua. Na saa hizi kingpin ameamuka tena, nyinyi Wajaluo wa mashemeji wangu mnatupiga vita.
Hey.
Muachane na Sifuna, muachane na Sifuna.
Hey. Wawache.
Huyo ni kingpin wetu, na huyo ndio kusema Western.
Kwa Waluya.
Sisi hatutambui mtu mwenye anaitwa Mudavadi, hatutambui mtu mwenye anaitwa Wetangula, tunatambua saa hizi Sifuna.
Hatumjui. Hatuwajui. Ya.
Tafadhali mandugu zanguni, nawaomba kwa roho ya unyenyekevu, chama ya ODM, chama ya ODM, msikie vizuri, ilikuwa ni chama ya kimataifa.
Ya Waluya.
Sababu niseme ni ya kimataifa, tulikuwa na watu wa Mombasa walikuwa ndani ya hiyo chama, tuko na watu Western wako kwa hiyo chama, kuna watu Rift Valley wako ndani ya hiyo chama, Kikuyu wako wachache, lakini wako na chama yao, na walikuwa wanajivunia chama yao. Jambo la kwanza, mkae mkijua Mzee ndiye alikuwa ameshikilia chama ya ODM na alikufa.
Hey.
Mimi naongelea kwa wenye wana support broad based, kwa sababu wameingia pale na hawajajua ni nini chenye kiko pale. Na last nilikuwa hapa nikawaambia kwamba Mr. Ruto amekuwa kama mdudu, akiingia mahali anaua hapo mahali, ndio akuwa anatawala mahali pale.
Hey.
Na hiyo kitu hamkusikia. Na nikawapea mfano wa Jubilee wakati alifuruka former president Uhuru Kenyatta, na akatoka na watu na akatumia kina Sabina Chege kufuruka chama. Si alitoka na hiyo chama, siliishi kifurukana kifurukana, ndio huyo KANU ikaanguka kwa sababu ya Ruto. Ndio huyo amekuja ndani ya ODM baada ya mzee kukufa, imefurukana ama haijafurukana? Na saa hizi bado watu mnasema ati two term, ati Uhuru, ati Ruto tosha. Mzee mwenyewe akasema, na ni watu wote walijua. Mzee alisema wao watakuwa na candidate. Sasa saa hizi wenye mmebaki kwa ODM ya Oburu Odinga mtasimamisha nani? Mniambie. Mnasema hata vijana hawana agenda, hata vijana hakuna mahali watapeleka watu. ODM saa hizi Oburu Odinga watasimamisha nani kama candidate? Ndio mkae mkijua mnatumiwa kama puppet. Ruto anawatumia na amegundua kwamba nyinyi wote mmekuwa kama vigaragosi, na ndio sababu anatumia nyinyi. Kama Gladys Wanga ni mwanamke ametosha kwa nguo vizuri, akuje Western asimamishe mkutano.
Tuone.
Kama hii ni mwanamke mzuri, ako na uwezo, aende Nairobi Kitengela pale penye Sifuna alikuwa, aende asimamishe pale mkutano. Kama hii ni mwanamke tosha. Wakati mkutano ilikuwa Kitengela, wao walikuwa Tononoka, so walikuwa nahonga watu Tononoka.
Ye.
Kwa hivyo watu wa ODM tafadhali, ODM yenye imebaki hiyo, ODM original imeenda na Sifuna. ODM yenye imebaki fake hiyo, watu wenye wako ndani ya hiyo ODM, msipochanuka mnaenda kubaki kwa mataa. Mkae mkijua Uhuru Ruto alitumia kina Gachagua, wakapata, akawasaidia kupata kura kwa mlima. Wakati alipata, aliendelea kukaa nao. Haya, saa hizi ndio huyu ameingia kwa ODM, akaona ya kwamba ODM ameishika sasa vizuri, atapata watu. Wakati atapata chenye atataka, wao wa Gladys Wanga wataendelea kukaa pale. Hakuna siku hata moja ODM itasapoti ama Ruto atasimama na ODM, ni kuwatumia. Na msipochanuka mnaenda kubaki kwa mataa. Mrudi kwa watoto wetu, mwache ODM ishikiliwe hata na jamii ingine, sio jamii moja. Hapa tuko na ukabila. Cause ODM ni chama ya kimataifa, na vyenye ni chama ya kimataifa, mwache hata wakina Abdul Osman wa Mombasa hao waongozi hiyo chama.
Sana na huyo mkepe hiyo.
Sio ati kila mara tusikie ati oh, Oburu Odinga, oh, ati Gladys Wanga.
Mkebe.
Kwani hao ndio wenye ODM? ODM ni ya kimataifa. Kitu nawaomba ndugu zangu ni mwache ukabila. Ukabila ndio inatukula hapa. Na ndio sababu mnang'ang'ana, mnaona Sifuna ameenda, mnaendelea kung'ang'ana. Hiyo chama ya Sifuna ni chama ya watu wote. Jamii, kila jamii iko pale. Kuna Kikuyu iko pale, wakina Wakamba wako pale, Wamasai wako pale. Sio chama ya ile ya ubinafsi. Sifuna ni mtu anakula na watu na ni mtetezi wa wananchi. Sio tusidanganyana hapa. Tukuje kuda.